Kama Kisugu tumeandika historia kubwa kuona kwamba tunashuhudia kwa mara ya kwanza mashindano ya Super League yanakuja kufanyika katika nchi yetu. Ni heshima kubwa kwa nchi, ni heshima kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni heshima kwa Simba Sports. Niwaambie tu Al Ahly wanakuja katika kiwanja kigumu, wanakuja katika kiwanja ambao hajawahi kupata matokeo. Pitso Mosimane aliwahi kuambia Al Ahly ile kwamba hajawahi kuona katika kiwanja kigumu kupata matokeo kama Benjamin Mkapa. Nimwambie tu kocha wa sasa Al Ahly, ule ugumu wa Simba umeongezeka mara 10 yake ambao ile wao walivyokuja wakaja wakaferi. Kwa sababu nilichokiamini, sijawahi kuiona Al Ahly ya moto kama Al Ahly ya Mosimane. Tunacheza nayo ndio klabu ya tatu kwa ubora katika vilabu duniani. Wanatoka kushiriki kwenye mashindano ya vilabu vya bingwa vya dunia. Wanatoka kucheza na Bayern Munich, wanakuja Tanzania wakiwa wa moto, lakini wakaja kufia katika kiwanja cha Benjamin Mkapa. Niwaambie, nchi ndio ile ile, uwanja ndio ule ule, Simba ndio ile ile, tofauti yake tu rais amebadilika. Hayati John Pombe Magufuli ndio alimkuta, sasa hivi wanakuja kukutana na mama Samia Suluhu Hassan, mwana michezo namba 1. Kwa hiyo Simba tuko vizuri, Simba tuko sawa sawa. Kikubwa kama mwimbo hapo umeimbwa muda si mrefu, alikuwa anasema ndugu yangu Faida, Simba tupeleke nusu finali. Naiona Simba inakwenda nusu finali, na ngazi yetu Simba kutupeleka nusu finali ni Al Ahly ya Misri.
Kisugu, Simba Al Ahly mshacheza mara nyingi sana na mara nyingi mnashinda nyumbani, mnaenda kupoteza ugenini. Safari hii una nini la kuambia wachezaji wako? Kwa maana goli moja mkishindaga Benjamin Mkapa kule mambo yanakuwa tofauti.
Ni kweli kwamba tukishinda kwa Benjamin Mkapa kuna kwa tofauti, lakini naamini kwamba sasa hivi chini ya mwalimu Robertinho atakuwa amepitia mechi ambazo zote tuliwahi kucheza huko nyuma, ameangalia kwamba weakness zetu kwa wapi, naamini kwamba atakwenda kubadilisha. Na ukiangalia mechi ya mwisho kama utakumbuka Al Ahly, tunatoka kumfunga katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa, tunakwenda kucheza naye Misri, alitufunga goli 1-0. Si ndio? Alitufunga goli 1-0. Kwa historia yangu ndogo tu, kumbukumbu Al Ahly walikuwa wanaiba mipira kila muda utakavyozidi kufanyaje? Zidi kwenda. Tunakuja kumpiga katika kiwanja cha Benjamin Mkapa na tunakwenda Misri kumpiga Al Ahly. Wametaka watafungwa, hawakutaka watafungwa. Wakati Al Ahly wanakuja kucheza na sisi, bado Simba haijachangamka kama jinsi ambavyo Simba ilivyochangamka hivi sasa. Simba ambayo ina uhakika kupata ushindi nyumbani na Simba ambayo ina uhakika kupata ushindi ugenini.
Bwana Kisugu, asante.
Asante sana.
Mzee saluti.